Na hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na huu ni mwendelezo wa kuendelea kuzifahamu siri mbalimbali zinazopatikana kwenye maandiko matakatifu. Lakini pia tunakutana hapa kila siku ya Jumapili saa 12 asubuhi kwa lengo la kuyafahamu maarifa haya ya kimungu. Leo nataka tufahamu kuhusu Krismasi ambayo pia inafahamika kama Noeli kwa baadhi ya maeneo. Hii ni sikukuu na ni sikukuu maalum kabisa ya kukumbuka na kusherekea ama kufurahia jambo fulani. Na ni sikukuu ya Wakristo hii, yani dini ambayo inamwamini Mungu pekee kama alivyofunuliwa na Waisraeli katika historia ya wokovu katika Agano la Kale, na hasa Yesu Kristo katika Agano Jipya ambaye ni mwanzilishi wake katika karne ya kwanza. Watu wengi husherekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo ambaye alikuwa ni Myahudi mwanaume aliyeishi zaidi ya miaka 2000 iliyopita, zamani sana. Kwa kawaida sikukuu hii husherekewa tarehe 25 Disemba kila mwaka, ambayo kwa mahesabu ya kawaida hii ni siku ya 359 ya mwaka, na mpaka uishe zinakuwa zimebaki siku 6 tu. Na kufahamisha siri hii, katika Ukristo wa Magharibi, yani hii inajumuisha kanisa la Kiroman Katoliki pamoja na madhehebu ya Kiprotestanti. Hii huitwa Magharibi sababu asili yake ni upande wa magharibi wa Bahari ya Kati, yakiwa na mwelekeo tofauti na ile ya makanisa ya Mashariki ambayo ilienea hata nje ya dola la Rumi. Na tarehe 6 Januari, yani siku ya 6 ya mwaka katika Ukristo wa Mashariki. Kuna majina mawili yaliyo kawaida kwa Kiswahili kwa ajili ya sikukuu hii. Jina la kwanza ni Krismasi, kama nilivyokuambia awali. Krismasi inatokana na neno la Kiingereza lenye maana ya Christ alafu Mass, yani inamaanisha misa au ibada ya Kristo. Na misa adhimisho la Ekaristi, hasa likifuata mapokeo ya Kiroma. Lakini maana ya pili ya Kiswahili kwa ajili ya sikukuu hii ni Noeli. Noeli inatokana na neno la Kiingereza pia linalomaanisha Noel au Noel, ambalo limepokewa kutoka lugha ya Kifaransa Noel. Hilo ni ufupisho tu, na ni ufupisho wa neno la Kilatini likimaanisha siku ya kuzaliwa. Ukweli ni kwamba hakuna uhakika ni lini Krismasi ilianza kusherekewa. Uhakika huo nimejaribu kutafuta maeneo mbalimbali kwenye maktaba zangu, lakini sijafanikiwa kuipata. Ni sikukuu ya kale sana katika Ukristo, lakini ukweli ni kwamba haikuwepo tangu mwanzoni. Hii imeanza katikati tu hapa. Tarehe halisi ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo haijulikani kwa sababu utamaduni wa Wayahudi wa kale, hasa wa wakati ule, haukuwa na sherehe au kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ama birthdays kama tunavyoziita siku hizi. Na Wayahudi ni kundi la kikabila na la kidini ambalo asili yake ni katika eneo la Israeli, na ni Israeli ya kale. Lakini baadaye Ukristo ulienea na ulienea katika dola la Roma ambayo ilikuwa ni milki kubwa iliyoenea kwa karne kadhaa katika nchi zote ambazo zinapakana na bahari ya Mediterranean pamoja na nyinginezo. Sasa na hii ilikuwa ni kati ya mataifa yaliyokuwa na kawaida ya kuzingatia siku ya kuzaliwa. Hivyo ilijitokeza hamu tu ama shauku ya kusherekea pia sikukuu ya kuzaliwa kwake Kristo. Na hii ndo asili ya sikukuu ya Christmas. Siri za Biblia hizi. Tangu mwanzo nataka nikurudishe nyuma kidogo, kuanzia karne ya 3, na hii ni kabla ya Kristo. Sasa tangu mwanzo kuna kumbukumbu ya waandishi mbalimbali, waandishi ambao walijadili na kukaa vikao vizito kuizungumzia tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Habari za kwanza kabisa za makadirio ya tarehe ya kuzaliwa kwa Kristo Zinapatikana kutoka Misri ama Egypt na zilipatikana mnamo mwaka 200 kabla ya Kristo. Mwandishi ambaye alikuwa ni Mkristo alifahamika kama Clemens wa Alexandria. Yeye binafsi, yeye kama yeye, alilalamikia sana udadisi wa wataalamu kadhaa wa Misri ambao wanadai kwamba wamekadiria tarehe hiyo katika mwezi Mei, yani mwezi wa 5. Lakini pia alishangaa wengine kuiweka tarehe ya kuzaliwa kwa Kristo kwamba ni mwezi wa 4. Hakuelewa sababu zao ni nini na utafiti aliofanya chanzo chake ni nini. Alisema pia kuwa kikundi cha Kikristo cha wafuasi wa Basilides kutoka Misri, wao walisherekea Epifania pamoja na kuzaliwa kwake Yesu Kristo kwamba ni tarehe 6 ya mwezi wa kwanza kila mwaka. Ni maajabu sana. Lakini kadirio la tarehe 25 Disemba lina asili katika Misri pia. Kuanzia mwaka 200 kwa mara ya kwanza katika maandishi ya Sextus Julius Africanus, wataalamu nchini Misri wao binafsi waliona tarehe 14 Nisan ya kalenda ya Kiyahudi, ambayo ni sawa na tarehe 25 ya mwezi wa tatu, kwamba ilikuwa ni tarehe ya kufa kwake Kristo na wala sio tarehe ya kuzaliwa. Na pia ilikuwa ni siku ya utungaji wa mimba yake. Siri za Biblia hizi. Sasa nataka nikuongezee kidogo kwamba miezi 6 ya mimba inajitokeza tarehe 25 Disemba kama tarehe ya kuzaliwa. Fuatana na mimi vizuri. Inaonekana kwamba tarehe 25 Disemba ama mwezi wa 12 ilijitokeza wakati huo. Sasa mimi ninazo taarifa kwamba mwaka 204 kutoka Ipolito wa Roma kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ilikuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Mjini Roma wakati wa karne ya 4, tarehe ya Christmas katika Disemba ama mwezi wa 12 ilitokea pamoja na sikukuu ya kipagani. Hasa hiyo sikukuu ya kipagani ilikuwa inaitwa siku ya Sol Invictus, na hii ilikuwa ni sherehe ya jua kama mungu. Sasa sio mungu huyu aliyeumba ulimwengu, ile miungu ambayo inaabudiwa na watu wengine inafahamika kama Sol Invictus, yani jua lisiloshindika. Hii ilikuwa ni ibada iliyoingia Roma kutoka Uajemi, ambako mungu aliyekuwa anafahamika kama Mithra aliabudiwa kama mungu wa nuru. Waumini wa dini ya jua wao waliona wakati wa Disemba kama kipindi cha pekee kutokana na solstice ya mwezi huu, hasa kuanzia siku ya 21 na siku ya 22 ya mwezi wa 12. Hizi siku mbili mchana huwa mrefu sana kuliko usiku. Unaweza ukafanya utafiti, yani yale masaa ya mchana ama uwepo wa mchana huwa unakuwa mrefu sana kuliko hata usiku, kwa siku ya 21 na siku ya 22. Usisahau hilo. Mchana mrefu kuliko usiku, na kwenye nusu tufe ya kaskazini ya dunia pia. Sasa hii ilitazamwa kama ushindi wa nuru, yani jua juu ya giza. Aliyeingiza sikukuu ya kuzaliwa jua huko Roma alifahamika kama Heliogabalus, ambaye alikuwa ni kaisari kuanzia mwaka 218 mpaka 222, na baadaye Kaisari Aurelianus yeye alithibitisha rasmi mwaka 273, na hatimaye siku hiyo ikahamishiwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Hasa wakati Kaisari Licinius kwa mwaka 308 mpaka 324 yeye alisema sikukuu hiyo ilikuwa ikiadhimishwa bado tarehe 19 ya mwezi wa 12. Sintofahamu zilikuwa nyingi sana, bado zinaendelea, lakini nataka nikupitishe kwenye wataalamu mbalimbali ambao walidai kwamba kanisa lilipachika sikukuu ya Kristo kwenye tarehe hiyo kwa nia ya kufanya ichukue nafasi ya sikukuu ya jua kama mungu Sol Invictus, yani jua lililoshindika. Sasa kwa namna yoyote, hata katika Ukristo jua linatazamwa kama ishara ya Kristo. Katika sehemu mbalimbali za Biblia, Kristo alifananishwa tayari na jua, na maeneo haya yameandikwa muda mrefu sana, hata kabla ya kutokea kwa siku ya Sol Invictus. Mifano ya Injili ya Luka, Luka 1 mstari wa 78.
Ufunuo 21 na 23, lakini pia kitabu cha Malaki 4 mstari wa 2. Nataka ufuatane nami katika maandiko haya ili kusiwe na hali ya kutoelewa jambo. Tuelewe kabisa maana halisi ya Christmas na tarehe 25 kila mwezi wa 12. Sasa katika mashindano ya dini ya kuabudu jua, Wakristo kama Wakristo walitumia lugha ya Biblia kwa kudokeza Kristo ndiye jua la kweli. Kutoka Roma ulikokuwa mji mkuu wa dola la Roma, sherehe ya 25 Disemba ilienea kote katika Ukristo, ambapo Wakristo wengi husherekea tarehe 25 ya mwezi wa 12 na ni Wakatoliki pamoja na Waorthodox. Sasa kati ya Waorthodox kuna tarehe nyingine, tarehe 6 ya mwezi wa kwanza, na hii ni kutokana na tofauti katika kalenda. Habari za Christmas kama sherehe hazipatikani katika Biblia. Nimetafuta sana kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Unaweza ukanisaidia kuthibitisha hilo. Hazipatikani kwenye Biblia kwa sababu nilizozieleza hapo juu, na kwa sababu mwanzoni mwa kanisa mkazo ulikuwa juu ya kifo na ufufuo wa Yesu, tunavyoona hasa katika barua za Mtume Paulo. Baadaye tu Wakristo walichunguza zaidi asili ya huyo aliyesadikiwa nao kuwa alikufa na kufufuka. Hasa vitabu viwili vya Agano Jipya vina habari za kuzaliwa kwake Yesu. Nazungumzia Injili ya Mathayo pamoja na Injili ya Luka. Mathayo kama Mathayo anasimulia habari hizo katika mlango wa kwanza mstari wa 18 na katika mlango wa pili pia, ambapo anasema Bikira Maria mama wa Yesu alipata mimba wakati alipokuwa mchumba wa Yusufu. Yusufu alitaka kumwacha. Aliambiwa na malaika aanze kuishi naye na kumkubali mtoto kama wake kwa kumpa jina la Yesu. Mamajusi kutoka mashariki waliwatembelea kijijini Bethlehem na kuwaletea zawadi kwa sababu waliona nyota ya pekee iliyokuwa kwao alama, na ilikuwa ni alama ya kuzaliwa kwa mfalme mpya katika Uyahudi. Ikawaongoza nyota ile hadi mjini Yerusalemu. Lakini walipompitia mfalme Herode mkuu, huyo alikasirika, akimuogopa mfalme mpya. Hata hivyo aliwaelekeza Bethlehem kadiri ya utabiri wa nabii Mika. Yusufu alipata tena ujumbe kutoka kwa malaika, akaondoka na mtoto na Maria kukimbilia Misri kabla ya askari wa Herode hawajaweza kumuua Yesu. Baada ya kifo cha Herode, ilibidi warudi kutoka Misri, lakini hawakuenda tena Bethlehem. Ilibidi wahamie Nazareti katika mkoa wa Galilaya. Katika taarifa ya Luka mlango wa kwanza na wa pili, Maria alipokea huko Nazareti ujumbe wa malaika mkuu Gabriel kwamba atapata mimba halafu mtoto wa kipekee. Yusufu na Mariamu walikwenda Bethlehem kwa sababu ya sensa, kuhesabiwa. Na hiyo sensa iliwataka kwenda katika mji wa asili wa ukoo wa Yusufu ambaye ni mjukuu wa Mfalme Daudi. Hapo Yesu alipozaliwa katika hori ya kulishia wanyama, wachungaji wa mabondeni walitangaziwa na malaika habari hiyo, wakaja kumuona mtoto. Baada ya kuzaliwa, wazazi walimpeleka Yesu Yerusalemu katika hekalu, na hii ni kufuatana na sheria ya Agano la Kale kama inavyozungumzwa kwenye kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 2 pamoja na Kutoka 13 na 15. Baada ya kumpeleka Yerusalemu katika hekalu kufuatana na sheria ya Agano la Kale, walimrudisha tena Nazareti. Sasa kama kawaida, imani pamoja na liturujia ya Kikristo zinaitikia haja za kibinadamu. Mojawapo ni kukutana na watu wa kuwapendeza kwa wema wao. Kipindi cha Noeli kinatimiza haja hiyo kwa kuwa kinaadhimisha kuzaliwa kwa mtu mpya kabisa ambaye anavutiwa kwa wema wake na ambaye tukimuona tunamuona Mungu. Tena tukimpokea tunazaliwa upya kama wana wa Mungu.
Leo hii amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Tunapoadhimisha Noeli, tangazo hilo la malaika kwa wachungaji linatufikia sisi. Si kujidanganya kana kwamba Yesu angezaliwa leo, wala hatukumbuki tu tukio la zamani, bali ni fumbo la kuzaliwa Bwana linatufikia leo kama liturujia na kutuletea neema zake. Hivyo tunaweza tukazaliwa upya kwa kushiriki kuzaliwa kwa kichwa chetu. Sherehe ya Christmas imekuwa sikukuu muhimu sana katika tamaduni za mataifa yaliyoathiriwa na Ukristo. Kuna desturi nyingi zinazojitokeza katika karne zote za kusherekea Christmas. Sehemu ya desturi hizi zimeenea pia nje ya nchi za asili na hata kutumiwa na watu wasiofuata imani ya Kikristo. Pango la Noeli lilianzishwa na Francisco wa Asizi mwaka 1223 katika kijiji cha Greccio, Italia katikati, na kuenea kila mahali kama sanaa inayoonyesha kwa njia mbalimbali jinsi Yesu alivyozaliwa. Lakini kuhusu mapambo ya Christmas, ni hasa nuru na taa za kipekee, alama za nyota kwa kukumbuka nyota iliyompeleka mamajusi hadi Bethlehem. Kuhusu mti wa Christmas, hii ni ishara pekee ya Krismasi yenye asili katika Ujerumani Kusini Magharibi kati ya karne ya 16 hivi. Asili yake ipo katika maigizo yaliyosimulia hadithi za Biblia na mti wa paradiso ambao unahusiana na masimulizi ya dhambi la kwanza na ujumbe wa Kristo kama Mwokozi anayekuja kuondoa dhambi hiyo. Kutoka kwenye maigizo ya kanisani, ishara ya mti unaopambwa matunda uliingia katika nyumba za Wakristo, ambako pia umepambwa zaidi kwa matunda, keki tamu pamoja na pipi kwa watoto, na umekuwa ni mapambo ya nyumbani kwa majira ya Christmas. Lakini kuhusiana na zawadi za Christmas, Martin Luther yalitaka kuongeza umuhimu wa Christmas kwa Wakristo ambao wakati wake walikuwa na desturi ya kuwazawadia watoto kwenye siku ya Mtakatifu Nicholas tarehe 6 Disemba, wiki mbili tu kabla ya sikukuu. Hapo Martin Luther yeye alipendekeza kuhamisha zawadi kwa watoto kwenda siku ya kuzaliwa kwake Yesu ili wamkumbuke zaidi Yesu kuliko mtakatifu huyo. Hapo alirejea zawadi zilizopelekwa kwa Yesu na mamajusi kutoka mashariki kufuatana na taarifa ya Injili ya Mathayo mlango wa 2. Desturi ya kuzawadia watoto kwenye sikukuu hii ilienea hadi kuwa desturi ya kupeana zawadi kati ya watu wa kila umri. Siri hizi za Biblia zimeandaliwa, kusimuliwa na kuhaririwa nami Innocent Mashauri. Hii ni TVE. Tunakutana hapa kila siku ya Jumapili. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Siri za Biblia. Siri za Biblia inakutakia heri ya kuzaliwa kwa Kristo. Heri ya Christmas.